Wa Debora.
Sijaona chochote alichokifanya. Open space hamna mtu anakuacha. Hata timu ya wanawake open space inakufunga. Huyo Debora atakakuwa mzuri atuonyeshe tarehe 8, alafu tunamwekea pale nyuma beki Azizi Andambwile aonyeshe makali yake. Yaani tunamwambia achezi Baka, anacheza Azizi Andambwile alafu onyesha makali wewe kama Debora.
Muda bado simu yake na vocha ya kupiga.
Huyo muda ataimbwa. Yaani katika Zanzibar finest muda anaenda kuchukua ufalme wake na anaendeleza alipoishia. Young Africa
Finest wako ngapi?
Yuko mmoja. Young Africa. Faisal simjui. Young Africa haijengi Nisikilize kwa makini pointi yangu.
Toto umjui.
Young Africa haijengi timu. Young Africa inaendeleza timu. Tunaona tumetoa Lomalisa tumemweka Boka. Azizi Andambwile amekuja kuongeza makali pale nyuma. Kwanza nyie waandishi habari mmemwona Duke? Duke Abuya mmemwona? Ni mchezaji yule, ni mali isiyoimbwa, lakini nawahakikishia baada ya 8-8 Duke Abuya anapanda thamani rasmi. Baada ya 8-8 Duke Abuya anapanda thamani rasmi. Tunamwona Duke amekuja kumtuliza Dokta Aucho, anacheza mpira wa kifadha sasa hivi. Avuji jasho, mpira umekuwa laini bwana. Yaani ukiangalia mpira wa Young Africa unatakiwa uwe na popcorn, uwe na juice pembeni. Alafu kama inakuwa ni ngumu sana kwenye viti sasa hivi watuwekee screen za kuangalia movie.
Steka la wa umeliona?
Kwani alicheza jana?
Steka anaweka wa.
Alicheza jana?
Alicheza wa.
Sijaona mchezaji aliyotambulishwa na Ahmed Ally aliocheza jana.
Tafuta ni miaka 6 ndo watakuja kuonja ubingwa wa Tanzania.
Kwa hiyo wajipange sana.
Tanzania hii Yanga ndio timu pekee ambayo ina NBC imechukua, hakuna timu nyingine yoyote.
Kwa vijana tuliwachukua safari.
Mashuka.
Naam.
Watu wanahoji na baadhi ya mashabiki wa Yanga walikuwa wanalalamika nafasi nne ambazo Dube ametengenezewa lakini amekosa. Watu kama wana mashaka fulani.
Sasa kwamba wewe unachotaka kutafuta kwa unataka kila goli liingie. Hivi wewe shabiki gani ambao kwamba ujaji kwamba kakosa kakosa? Unataka kwamba kila mpira anaoshika ungie golini, unataka afungue goli ngapi? Shida ni kwamba kitu kimoja, sisi wengine mashabiki huwa tunakuwa na hao wanaongea ni mashabiki wa makolo. Ni mashabiki wa makolo. Kwa sababu gani? Sikiza nikwambie. Hawa umeona mpira tuliocheza leo? Tumecheza mpira piga ni kupige. Tofauti na wao waliocheza mpira jana, wamecheza kipindi, yani wale Piala wamecheza kipindi cha kwanza afu kipindi cha pili wakapiga simu tumewaleta sisi. Kwa hiyo natakuwa kwa mkae mtulie, sisi tu mtatuharibia shughuli. Lakini sisi mpira umechezwa piga ni kupige. Hakuna kumuona mtu. Ushaelewa? Wewe angalia kwamba mechi iliyochezwa jana, kipindi cha, naomba ye mwenyewe huyu mwana Simba adhibitishe kwamba kipindi cha kwanza walicheza.
Kweli haya anayoongea Mr. Mashuka?
Maneno ya mkosaji. Unajua kwa sababu gani? Tayari kashaingia kwenye hofu kwa sababu ameona kabisa Simba imeleta vijana. Vijana damu inachemka. Yaani kazidi sana. Ni miaka 26. Huyo ndio miaka mingi. Ukiona kapita 26, ujue ni legendary.
Anakwepa swali. Ajibu swali. Kipindi cha kwanza walicheza mpira, ndio swali nilouliza. Sijauliza miaka.
Sikia swali la Mr. Mashuka.
Yeah, of course kipindi cha kwanza tulicheza mpira wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia Simba tumeingiza wachezaji wote walioingia pale uwanjani, asilimia kubwa ni wageni. Kwa hiyo na hao wageni wametoka katika nchi mbalimbali na wametoka katika mikoa mbalimbali. Umeelewa eh? Kwa hiyo hapa sasa hivi naweza nikasema bado hawajaingia kwenye mfumo vizuri. Ndio maana nikizungumzia Simba nitasema ili kuweza kuwajaji hao wachezaji nitawapa mechi 5 mpaka 7 ndio ninaweza nikazungumza chochote kuhusiana na wachezaji wangu wa Simba. Nikisema nitoe jibu kwa jana tu nitakuwa mimi ni muongo.
Mr. Mashuka, umesikia yeye amesema anatoa mechi 5 mpaka mechi 7. Wewe timu yako unavyoiona unawapa mechi ngapi wachezaji?
Yaani mimi hapa hakuna mechi ya kuwapa, mimi ni kipigo tu kwa kwenda mbele. Kwa sababu ndio maana nimekuambia mimi timu yangu nimeanza kuiona toka South Wao ndio wameanza kuiona na tumechukua kombe.
Africa.
Tumechukua kombe, lakini yeye kaanza kuiona timu leo walikuwa wanaiongelea. Yaani wanasema tu mchezaji kuzidi goli, si mchezaji kafanyaje? Huyo wa kuzidi goli jana kafanya nini hapa? Zaidi kwanza ukiangalia, angalia sisi leo. Kipindi cha kwanza imecheza timu nyingine, kipindi cha pili imecheza timu nyingine, lakini wao walikuwa wanafanya kwa, yani wanatoa kwa kubipu. Je, tumtoe fulani au tumwache?
Tumtoe fulani au tumwache.
Kuna wachezaji wamecheza dakika 90.
Yani wanatoa, yani kuna wachezaji wamecheza mle hawajatolewa mpaka mpira unaisha.
Wamecheza dakika 90. Ndio. Nikwambia kitu kimoja, sisi tu
Unaamini kabisa tarehe 8 Simba atoki.
atoki kama kawaida.
Akitoka njoo na petroli uchome ili shuka langu.
Eh?
Tarehe 8
Njoo na petroli uchome ili shuka langu.
Wanakula nane.
Kaka, umemsikia?
Wanakula nane.
Ah, umemsikia?
Ngoja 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 ngoja.
Umesikia? Hiyo shuka anayosemea aweke kitu cha maana.
Eh, baba.
Hii shuka hii kawaida tu, hiyo shuka mimi ninayo.
Bana.
Aweke kitu cha maana. Mimi nakuhakikishia, mimi kama sijamfunga tarehe 8, mimi ni brother yangu, tunajuana vizuri.
Cha maana na nini?
Nitampigia simu tukutane hapo getini. Akinifunga mimi nampa 500,000.
Laki?
500,000 mimi nampa. Mimi Mwarabu mweusi na hivi nitampa 500,000.
Kwa hiyo hebu
La, bwana Mr. Masuko umesikia?
jamani sikilizeni.
Wewe umeweka shuka mwenzako ameweka 500,000.
Ujue kuna baadhi ya vitu unatakiwa viende kwa ushahidi.
Kabisa.
Je, nyewe mtakuwa mashahidi tuandikishane hapa au inakuwaje?
Yeah.
Mashahidi.
Bwana.
Mashahidi.
Tuandikishane hapa inakuwaje?
Shahidi auawi.
Sasa sikiliza, yeye achague kama anataka kilo rodi cha ng'ombe, tuende tukaandikishiane popote pale. Hata nyinyi kama uko tayari tuandikishiane, sisi
Hapa hapa. Hapa hapa.
Sasa tunamaliza.
tuandikishiane tarehe 8, tarehe 8 tukutane hapo.
Tunzeni klipu. Bwana, itunzwe.
Tufanye kitu kimoja, tufanye kitu kimoja. Hii clip itunze.
Sawa.
Hii klipu itunzwe tafadhali.
Hii clip itunze.
Ndio.
Ndugu yangu, uje na hela siku hiyo.
Naam. Mimi nakuja nayo.
Uje na hela siku hiyo.
Mimi nakuja nayo.
Ulichosahau kitu kimoja.
Sasa
Mimi nakuja nayo.
Ogopa maendeleo ya internet.
sijajua baada ya mpira kuisha atakuwepo au hatakuwepo.
Mimi nakuja. Sikiliza.
Huyu tutamtafuta.
Umesikia? Kama
Tutamtafuta.
Wengi wanakimbia.
yuko tayari. Umesikia?
Au utakaa naye uwanjani.
Kama yuko tayari, mimi hata tiketi nitamletea, nitampa tukae moja nani tukae wote pamoja mpaka mpira unaisha.
Shida
Yeye aseme kama yuko tayari.
Nikwambia kitu
Nini
mimi niko tayari.
kimoja.
kinakufanya uamini kwamba tarehe 8 unamuua Yanga?
Mimi niko tayari.
Mimi timu yangu sina wachezaji wa miaka 50. Umeelewa? Wachezaji wangu sio miaka 50.
Kwani kuna timu ina wachezaji wa miaka 50?
Sio umeona leo wanakata umeme tu hapo. Kwa beki zile nilivyoziona zile beki. Ai, kuna sasa kuna mtu anatembea ile treni ya umeme nasubiri. Walai, hiyo treni ya umeme nasubiri.
Sasa huyu anasema beki zile na nilizoziona. Je, kuna beki mmoja katoka Yanga ambao alikuwa hakuwepo kwenye msimu uliopita?
Hakujibu.
Ah, mimi sijui. Kwa hiyo zile beki nilizoziona kwa beki zile asubuhi tarehe 8.
Cha msingi ndugu yangu, mimi nachokwambia ni kitu kimoja.
Ubaya ubwela utarudi.
Nachokwambia ni kitu kimoja. Yesu amesema naweka 500,000 na niletea na tiketi. Tunzeni clip. Tunzeni clip. Na ikiwezekanika kabisa, yani mimi na yeye na nyie tuonane kabla ya mechi.
Bwana, shukrani.
Na naidi tena kama Yanga ikishinda mimi nahamia Yanga.
Amina, amina. Tafuta ni miaka 6 ndo watakuja kuonja ubingwa wa Tanzania.
Ala, mama.
Kwa hiyo wajipange sana. Tanzania hii Yanga ndio timu pekee ambayo ina NBC imechukua, hakuna timu nyingine yoyote.
Kwa vijana tuliowachukua safari hii,
Mashuka, Mashuka.
Naam.
Watu wanahoji na baadhi ya mashabiki wa Yanga walikuwa wanalalamika nafasi nne ambazo Dube ametengenezewa lakini amekosa. Watu kama wana mashaka fulani.
Sasa kwamba wewe unachotaka kutafuta kwa unataka kila goli liingie. Hivi wewe shabiki gani ambao kwamba ujaji kwamba kakosa kakosa? Unataka kwamba kila mpira anaoshika uingie golini, unataka afungue goli ngapi? Shida ni kwamba kitu kimoja, sisi wengine mashabiki huwa tunakuwa na hao wanaongea ni mashabiki wa makolo. Ni mashabiki wa makolo. Kwa sababu gani?
Mashabiki wa Makolo wamevaa jezi za Yanga.
Sikiza nikwambie. Hawa umeona mpira tuliocheza leo? Tumecheza mpira piga ni kupige. Tofauti na wao waliocheza mpira jana, wamecheza kipindi, yani wale Piala wamecheza kipindi cha kwanza afu kipindi cha pili wakapiga simu tumewaleta sisi. Kwa hiyo natakuwa kwa mkae mtulie, sisi mtatuharibia shughuli. Lakini sisi mpira umechezwa piga ni kupige. Hakuna kumuona mtu. Ushaelewa? Wewe angalia kwamba mechi iliyochezwa jana. Kipindi cha naomba ye mwenyewe huyu mwana Simba adhibitishe kwamba kipindi cha kwanza walicheza.
Kweli haya anayoongea Mr. Mashuka?
maneno ya mkosaji.
Aha.
Unajua kwa sababu gani?
Lakini katika hiyo
Tayari kashaingia kwenye hofu, kwa sababu ameona kabisa Simba imeleta vijana, vijana damu inachemka, yaani kazidi sana, ni miaka 26, huyo ndio miaka mingi. Ukiona kapita 26 ujue ni legendary.
Ndugu mwandishi anakwepa swali. Anakwepa swali. Ajibu swali. Kipindi cha kwanza walicheza mpira, ndio swali nilouliza.
vijana wao.
Sijauliza miaka.
Umelisikia swali la Mr. Mashuka?
Yeah, of course kipindi cha kwanza tulicheza mpira wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia Simba tumeingiza wachezaji wote walioingia pale uwanjani, asilimia kubwa ni wageni. Kwa hiyo na hao wageni wametoka katika nchi mbalimbali na wametoka katika mikoa mbalimbali, umeelewa eh? Kwa hiyo hapa sasa hivi naweza nikasema bado hawajaingia kwenye mfumo vizuri. Ndio maana nikizungumzia Simba nitasema Ili kuweza kuwajaji hao wachezaji nitawapa mechi 5 mpaka 7 ndio ninaweza nikazungumza chochote kuhusiana na wachezaji wangu wa Simba. Nikisema nitoe jibu kwa jana tu nitakuwa mimi ni muongo.
Mr. Mashuka, umesikia yeye amesema anatoa mechi 5 mpaka mechi 7.
Naam.
Wewe wa timu yako unavyoiona unawapa mechi ngapi wachezaji?
Yaani mimi hapa hakuna mechi ya kuwapa, mimi ni kipigo tu kwa kwenda mbele.
Mechi zishachezwa.
Kwa sababu ndio maana nimekuambia mimi timu yangu nimeanza kuiona toka South.
Mechi zishachezwa. South Africa. Na medali zimekuja.
Wao ndo wameanza kuiona na tumechukua kombe.
Na medali zimekuja, medali.
Tumechukua kombe, lakini yeye kaanza kuiona timu leo walikuwa wanaiongelea. Yaani wanasema tu mchezaji kuzidi goli, si mchezaji kafanyaje?
Lakini
Huyo wa kuzidi goli jana kafanya nini hapa? Zaidi zaidi kwanza ukiangalia, angalia sisi leo. Kipindi cha kwanza imecheza timu nyingine. Kipindi cha pili imecheza timu nyingine. Lakini wao walikuwa wanafanya kwa, yani wanatoa kwa kubipu. Je, tumtoe fulani au tumwache? Tumtoe fulani au tumwache?
kuna wachezaji wamecheza dakika 90.
Yani wanatoa, yani kuna wachezaji wamecheza mle hawajatolewa mpaka mpira unaisha.
Wamecheza dakika 90. Ndio. Nikwambia kitu kimoja, sisi tu
Unaamini kabisa tarehe 8 Simba atoki.
atoki kama kawaida.
Akitoka njoo na petroli uchome ili shuka langu.
Tarehe 8
Njoo na petroli uchome ili shuka langu.
Kaka, umemsikia?
Wanakula
Umemsikia?
Ngoja.
Hiyo shuka anayosemea aweke kitu cha maana. Hii shuka hii kawaida tu, hiyo shuka mimi ninayo.
Bana.
Aweke kitu cha maana. Mimi nakuhakikishia, mimi kama sijamfunga tarehe 8, mimi ni brother yangu, tunajuana vizuri.
Cha maana na nini?
Nitampigia simu tukutane hapo getini. Akinifunga mimi nampa 500,000.
Laki
500,000 mimi nampa. Mimi Mwarabu mweusi na hivi nitampa 500,000.
Hebu
Bwana Mr. Masuko, umesikia?
jamani sikilizeni.
Wewe umeweka shuka mwenzako akaweka 500,000 una.
Unajua kuna baadhi ya vitu unatakiwa viende kwa ushahidi.
Kabisa.
Je, nyewe mtakuwa mashahidi tuandikishane hapa au inakuwaje?
Yeah.
Mashahidi.
Bwana.
Mashahidi.
Tuandikishane hapa inakuwaje?
Shahidi auawi.
Sasa sikiliza, yeye achague kama anataka kilo lodi cha ng'ombe, tuende tukaandikishiane popote pale. Hata nyinyi kama uko tayari tuandikishiane, sisi tuandikishiane tarehe 8, tarehe 8 tukutane hapo.
Hapa hapa. Hapa hapa. Tunzeni klipu. Bwana, itunzwe.
Tufanye kitu kimoja, tufanye kitu kimoja. Hii clip itunze.
Sawa.
Hii klipu itunzwe tafadhali.
Hii clip itunze.
Ndio.
Ndugu yangu, uje na hela siku hiyo.
Naam. Mimi nakuja nayo.
Uje na hela siku hiyo.
Mimi nakuja nayo.
Ulichosahau kitu kimoja.
Sasa
Mimi nakuja nayo.
Ogopa maendeleo ya internet.
sijajua baada ya mpira kuisha atakuwepo au hatakuwepo.
Mimi nakuja. Sikiliza.
Huyu tutamtafuta.
Umesikia? Kama
Tutamtafuta.
Wengi wanakimbia.
yuko tayari. Umesikia?
Au utakaa naye uwanjani.
Kama yuko tayari, mimi ana tiketi nitamletea, nitampa tukae moja nani tukae wote pamoja mpaka mpira unaisha.
Shida
Yeye aseme kama yuko tayari.
Nikwambia kitu
Nini
mimi niko tayari.
kimoja.
kinakufanya uamini kwamba tarehe 8 unamuua Yanga?
Mimi niko tayari.
Mimi timu yangu sina wachezaji wa miaka 50. Umeelewa? Wachezaji wangu sio miaka 50.
Kwani kuna timu ina wachezaji wa miaka 50?
Sio umeona leo anakata umeme tu hapo. Kwa beki zile nilivyoziona zile beki. Ai, kuna sasa kuna mtu anatembea ile treni ya umeme nasubiri. Walai, hiyo treni ya umeme nasubiri.
Sasa huyu anasema beki zile na nilizoziona. Je, kuna beki mmoja katoka Yanga ambao alikuwa hakuwepo kwenye msimu uliopita?
Hakujibu.
Mimi sijui. Kwa hiyo zile beki nilizoziona kwa beki zile asubuhi tarehe 8.
Cha msingi ndugu yangu, mimi nachokwambia ni kitu kimoja.
Ubaya ubwela utarudi.
Nachokwambia ni kitu kimoja. Yesu amesema naweka 500,000 na niletea na tiketi. Tunzeni clip. Tunzeni clip. Na ikiwezekanika kabisa, yani mimi na yeye na nyie tuonane kabla ya mechi.
Bwana, shukrani.
Na naidi tena kama Yanga ikishinda mimi nahamia Yanga.
Amina, amina.